Ziwa Naivasha ni mojawapo ya maziwa katika kaunti ya Nakuru. Ziwa hili lilikuwa na maziwa mawili, ziwa moja likiwa na maji ya chumvi na lingine maji safi. Wavuvi wanaeleza kuwa hapo awali maziwa haya hayakuwa yameshikana licha ya kuwa kwa ukaribu sana, lakini kufuatia mafuriko ya maziwa katika bonde la Ufa, maziwa haya yamevunja kingo zake na kusababisha mafuriko, huku maji ya maziwa haya yakiwa safi bila chumvi. Aidha, wanaeleza kuwa neti zao huharibiwa sana na yungiyungi, ukipenda water lilies na gugu maji au water hyacinth.
Hii ma hiyo longa ndio mbaya. Akishika net inakuwa mbaya kutoa mpaka utaanza na mawe kutoa na mawe kwanza, alafu hiyo nini itoke ipite juu, alafu basi ukague sasa mzuri. Kwa sababu akikaa na hiyo itaharibu tena, itatoa yote iko sawa. Maji unajua maji ilikuwa chumvi ya kwanza, sasa imekutana na ile ya bahari ile kubwa. Sasa hii maji ni clean.
Mvuvi huyu aliyekuja kutafuta ajira kwenye kampuni za maua mjini Naivasha, lakini akakiukia kazi ya uvuvi, anaeleza kuwa vilevile huwa wanakutana na viboko ambao ni wanyama hatari wenye wanaishi katika ziwa hili. Ili wafaulu kumkwepa mnyama huyu, huwa wanalazimika kutoka majini na ngalawa au mtumbwi wao au kukimbilia kwenda sehemu iliyo na kina kirefu.
Lazima uangalie basi ikikujia hivi, ili uende deep ama utoroke kwanza nje. Ujifiche ujinia akuja aende. Kwa sababu hiyo ni hatari. Wewe ukikutana naye atakuchapa mbaya sana, atachapa boti ipasue yote. Hawezi kuzamisha.
Ndipo wavuvi hawa waweze kuvua samaki kwa kutumia ngalawa au mtumbwi ya kuendeshwa na mwiko. Inawalazimu kuwa watatu kwenye ngalawa au mtumbwi, mmoja wao akiwa wa kuchota maji kwa kutumia kibuyu ili yasiweze kujaa kwenye ngalawa au mtumbwi na kuizamisha majini, na hao wawili wakiwa makasia wa kupiga mwiko. Hata hivyo, katika ziwa Naivasha kuna ngalawa na mtumbwi wa kutumia engine kuwasaidia wavuvi hawa kuvua samaki.
Hii ya engine ya wageni. Enda tu polepole utatime mahali inaelekea upepo. Ujichunga asipelekwe. Tunatumia kibuyu kubwa. Lazima uichote sasa hiyo maji. Kwa sababu huwezi enda bila kibuyu. Lazima uende na kibuyu. Ya kushika mwiko wawili, watatu, mtu mmoja anakuchota.
Serikali ikiwa imepiga marufuku matumizi ya neti zenye mianya au mashimo madogo inayoweza kuwavua samaki wadogo kati ya neti nambari 1 na nambari 3. Wavuvi hawa wanasema kuwa hutumia neti nambari 4 na nambari 5 ili kuwashika samaki wakubwa waliokomaa kama njia moja ya kufuata maagizo ya serikali.
Nimesema common na tilapia na hii inaitwa Crayfish.
Crayfish.
Haya, hiyo ni tatu. Na namba 4 na namba 5.
Ndio inashika samaki kubwa.
Ndio inashika samaki kubwa kubwa.
Na sasa we ulianza kuvua huku samaki lini?
Ilikuja 2013.
2013. Miaka ngapi sasa hii?
Hiyo ni miaka karibu 2013 mpaka
Karibu miaka 8 kufikia sasa.
Ndio sasa.
Henry anasema kuwa uvuvi huu huwapa kiasi kizuri cha pesa licha ya kuwepo na changamoto za viboko, mawimbi na yungiyungi ambazo huwaharibia neti.
Haiko sawa. Kwa sababu ukipata wengine atakuja kuharibu, lakini saa hii ilikuwa siku hiyo ilikuwa tulianza na ilikuwa 30 na 40. Ikakuja hii mwezi hii kwa kuria tukapata kuria anauza na tukapata kuria ananunua na 150. 150, 200 na 300. Kwa sababu tumetafuta ni kubwa. Wakati ile tulikuwa tunatafutia, tulikuwa tunatumia namba 3. Saa hii unajua saa hii tumeruka tukaweka namba 4 na mpaka namba 5. Niko naye.
Kuna customer.
Niko na customer.
Okay.
Niko na customer yangu. Sasa huyo hiyo sasa hiyo amekuja katengeneza bei mzuri. Sasa tunashikilia.
Wavuvi katika ziwa Naivasha wanaeleza kuwa licha ya kujaribu bahati yao majini, wanahangaishwa sana na maafisa wanaolinda na kudhibiti usalama wa majini almaarufu Kenya Coast Guards.
Hii serikali imetusumbua mbaya sana. Kwanza juzi alikuja akatusumbua kabisa. Sasa wanakuja kwa staili nyingine mbaya. Na hii saa ingine wanakuja wanapiga watu, wanapiga watu risasi bwana.
Haya.
Haya, wengine alipigwa kamera pale ya Karagita. Aliua mtu mmoja, lakini tunaona wanakuja kwa staili nyingine. Tungestahili hiyo watu angetolewa hapo. Angetolewa kwa sababu hapaki tu fisheries na marine peke yake wenye tulikuwa tumezoea. Lakini hao wanakuja kwa nyingine mbaya.
Kufuatia kuhangaishwa kwa wavuvi katika ziwa Naivasha, baadhi ya wavuvi walipigwa marisasi katika maeneo ya Kamere, wengine wakishikwa katika maeneo ya Karagita na Oloiden Kongoni, waliokuwa na uoga wakitorekea majini, baadhi yao wakifariki.
Walipatikana
Wakiwa uhai.
Moja ilikufa. Wengine walienda.
Walifanikiwa wakatoka.
Wakatoka hao. Mmoja alikufa. Lakini baada alikaa siku 3 akapatikana.
Sasa alikuwa ametafutwa na serikali ama nyinyi kama wavuvi tu ndio mlimtafuta mkampata?
Serikali.
Serikali.
Alikuja akatusikia na wavuvi tena.
Kufurika kwa maziwa katika bonde la Ufa kunaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa wavuvi hasa katika ziwa la Naivasha. Miti iliyoko kando ya ziwa Naivasha ikiendelea kunyauka kutokana na ongezeko la maji. Vyumba vya wafanyabiashara wa samaki katika ziwa hili vikiendelea kubomolewa kutokana na maji mengi ambayo yanashuhudiwa katika ziwa hili. Emmanuel Kilong'i, Runinga ya Magharibi, Naivasha, kaunti ya Nakuru.